Kliniki hii kwa kweli imetuletea mafanikio makubwa sana. Ndani ya siku 7, ukiichukua tarehe tulioanzia mpaka leo, siku za kazi, tumepokea wananchi wengi sana. Wengine walikuja kupata kujua huduma mbalimbali zinazopatikana kwenye taasisi, kwa mfano namna ya kuunganisha umeme, namna ya kuunganisha maji, hatua mbalimbali unapohitaji huduma za kiserikali hasa kwenye taasisi zetu za umma, lakini utaratibu wa kodi na makadirio ya kodi kupitia TRA, jukwaa letu la TRA. Kwa hiyo wananchi kwanza kikubwa wameweza kupata elimu kuhusu taasisi zetu pale ambapo wanahitaji kuunganishiwa huduma. Kwenye idara yetu ya ardhi, namna ya kuweza kupata vibali vya ujenzi na huduma mbalimbali ndani ya taasisi na idara za serikali. Kwa hiyo tumepokea wananchi wengi na wengi wamekuja kujua huduma zinazopatikana, kwa sababu tumegundua kwamba wananchi wetu walikuwa wanatumia watu wa kati ambao ni vishoka. Wanataka vibali vya ujenzi, wapo watu ni vishoka hapa mjini wanawatoza fedha. Ukitaka kibali cha ujenzi kwa mkurugenzi wa manispaa, basi sisi tutakusaidia au mimi nitakusaidia. Na vishoka hao wapo mpaka kwenye taasisi zetu za, kwa mfano TANESCO, mtu anataka kuunganishiwa umeme, anaambiwa nguzo moja anatakiwa ulipie kiasi fulani, eneo lako linatakiwa nguzo ngapi. Kwa hiyo wamepoteza fedha nyingi sana. Tuna mwananchi mmoja yeye amepoteza zaidi ya milioni 6 kutaka tu namna ya kupata huduma ya kuunganishiwa umeme. Kwa hiyo kupitia kliniki yetu hii wananchi wameweza kupata elimu namna bora ya kuweza kupata huduma za kiserikali, na huduma hizi kwa kweli zinatolewa bure kupata ushauri, na kama kuna gharama za huduma zipo kwa mujibu wa utaratibu wa kiserikali, na huduma hizi ni rahisi. Lakini mbali na kupata elimu hiyo ya upataji wa huduma, tumeweza kupata kero ambazo ni kuu na ni za msingi kupitia idara na taasisi zetu za serikali. Baada ya kuchambua malalamiko ya wananchi tuliowapata na kero mbalimbali, tumeweza kupata kero za msingi 346. Na kero hizi nizishukuru taasisi zote zilizoshiriki kwenye kliniki hii. Tumeweza kuzitatua kero hizi kwa asilimia 65, kwamba migogoro, changamoto na kero mbalimbali tulizozipata baada ya kuzichambua zimepatiwa majibu na ufumbuzi wa kudumu kwa asilimia 65. Asilimia iliyobaki ni yale malalamiko ambayo ni ya msingi lakini yanahitaji kushughulikiwa na mamlaka zingine za juu. Kwa mfano ni malalamiko ya kimahakama, na tumewapa na ushauri wa namna ya kufanya. Lakini kuna kero zingine zinahitaji kwenda site. Kwa mfano migogoro ya ardhi, ya mipaka na kero zingine zinazofanana na hizo, ambazo baada ya kufunga kliniki hii, hatua nyingine inayofuata sasa ni kuandaa utaratibu wa kuweza kufika kwenye zile kero ambazo zinahitaji wataalamu, tuende site tukatatue migogoro hiyo. Ni matumaini yangu tumeandaa ratiba nzuri na tutaanza wiki ijayo. Tuna kero kwa mfano kupitia DAWASA, wananchi wanalalamika kwamba namna utaratibu wanaounganishiwa maji kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kutoka kwenye mfumo wa visima kwenda mfumo wa DAWASA ambao uko chini ya serikali, wanalalamikia. Kwa hiyo mapema tu kuanzia Jumanne wiki ijayo tutakuwa na DAWASA kwenye maeneo yale, lakini tutakuwa na watu wa EWURA ambao wao ndio wanatoa bei elekezi za huduma za maji. Kwa hiyo tutakuwa kule kuanzia siku ya Jumanne. Kwa hiyo kero hizi ninaamini kabisa ambazo zinahitaji kushughulikiwa kwa kwenda site tutazimaliza muda sio mrefu baada ya zoezi hili kukamilika tunalolimaliza leo, na ratiba inaanza wiki ijayo. Tunaanza na masuala ya maji, tutakuja masuala ya ardhi na huduma zingine.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.